Wananisikiliza, mimi ndo kwanza naanza, yaani kama mziki ndo kwanza naanza, bado sijafungua koki, au sio bwana? Au kama kufungua koki ndio nataka nianze kufungua koki. Hata mwanzo wakati naanza kutoa miziki yangu nilikuwa natoa moja na kausha, moja na kausha, lakini kwa nahakikisha lazima nitoe wimbo mzuri ambao naamini utanifikisha sehemu. Nikifanya video nafanya video kubwa ya kupendeza ambao naamini itanifikisha sehemu, au sio bwana? Kwa hiyo sasa hivi singeli ndio ina pesa, singeli sasa hivi ndio ina hela. Kwa maana kama kuamka ndio watu sasa tunaamka, umeona? Kwa hiyo kama mimi bado energy sijapoteza, najua nini natakiwa nifanye, na kuna vijana wengi wanakuja nyuma. Kwa maana hiyo lazima nisimamie nafasi yangu kipasavyo, ili wanaokuja wawe kioo kwangu mimi, au sio bwana? Kwa sababu mpaka sasa hivi nimekuwa nikiwaelewesha hata wasanii wa singeli, natakiwa tuwe na video kali, tuwe na audio kali, au sio bwana? Unapopata viongozi, angalia viongozi hawa wanasimama katika upande gani, upande wa kwao au masilahi yanakuja napo katika mazingira ya kiusanii. Unaona hata sasa hivi wasanii wanaokuja wanashtuka, au sio bwana? Najua kumbe mziki upo hivi, mziki upo hivi. Kwa hiyo tusiposema sisi, au sio bwana, au mimi nisiposimama katika sehemu ipasavyo, wengine hawezi kunyooka. Kwa hiyo hii ni kalma yangu Mwenyezi Mungu amenipa. Lazima niwe kiongozi kama jina langu linavyosema kapteni. Kwa hiyo kapteni huko pale pale, bado lazima niendeleze jalamba kwa ipasavyo kabisa.
Tumeona sasa hivi mziki wa singeli wakiupokea mpaka viongozi wa nchi kwenye masteji mbalimbali, unakuta viongozi wanacheza na kuufurahia. Unadhani wasanii mnazingatia kitu gani ambacho kinawavutia mpaka viongozi wetu?
Kwanza mimi mwenyewe kwanza nipongeze na niishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, au si bwana, hususani wizara yetu hii ya Sanaa, Tamaduni na Michezo. Kusema kweli mimi kwangu na faraja kubwa na furaha kwa sababu wameweza kutangaza kwamba singeli ndio kitovu au ndio nembo ya mziki wa taifa wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo kwetu ni nafasi kubwa, haswa mimi mtoto ambaye nimetokea zangu Uswahilini, ambaye nimeanza kuimba mziki mtaani, au sio bwana, tunakimbizana mtaani, lakini serikali inakuja kutamka kwamba mziki huu ni nembo ya taifa. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa kwanza. Kwa hiyo niseme tu sisi tunashukuru serikali yetu inatusapoti, au sio bwana, mama atushika mkono na sisi tunasema tupo pamoja naye. Umeona bwana, na hii tu nitoe rai kwa wasanii wenzetu. Hii ni mzigo mkubwa ambao tumepewa. Usione watu wa Bongo Flava kama wamenyamaza kimya. Usione watu wa Taarabu kama wamenyamaza kimya. Bolingo sina miziki mingine wamenyamaza. Hichi kitu kinawauma sana, au sio? Sasa sisi wenyewe wasanii sasa tunatakiwa tulijibu ili jibu kwa ukubwa zaidi. Na ndio maana unaona hata sasa hivi performance zangu, lifestyle ya maisha yangu yamebadilika. Unajua kila kitu kimebadilika. Kwa maana hiyo lazima twende na ule wakati ambao serikali imetupa hii nafasi, kwa na sisi lazima tupambanie kwa ukubwa zaidi.
Mwambagao ni mtoto wa Kiswahili kabisa, umetokea mtaani. Unafahamu mziki umekutoa kwenye maisha gani ambayo utamani tena kuyarudia? Japo tupitishe kwa uchache sana. Mimi sina kufahamu.
Ana ndio maana hata leo umeona idea yangu nimekuja nayo. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, mimi mpaka leo sijawahi kuingia gerezani. Umeona bwana, na ndio maana unaona kama hivi. Kwa hiyo kila siku namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe na sehemu ambazo naamini nitakazopita zitakuwa sio sahihi. Umeona bwana, kwa sababu ukiangalia serikali inanijua, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ananijua, rais wetu. Kwa hiyo mimi ni kioo, mimi ni mtu wa kuisemea serikali yangu ambayo mazuri anayofanya. Umeona, kwa hiyo sitakiwi tena kurudi nyuma, natakiwa niende sehemu ambayo natakiwa sahihi, na ndio maana unaniona mimi hapa ninapokuja swala la mziki na kuwa mtu mwingine kabisa, kwa sababu nilipotoka nyuma, kusema kweli
Ulifanya nini huko nyuma?
vipo vingi sana
Kimoja katika vingi na hutaki kurudia huko.
Sitaki kurudia huko kwa sababu nakumbuka zamani nilikuwa kibaka, lakini huko nilikuwa mdokozi wa mali za watu, lakini kupitia mziki nimekuwa mtu mkubwa, naheshimika, serikali yangu inaniamini na familia yangu, au sio bwana, nasomesha watoto, watoto wangu wanasoma shule za pesa, mimi mwenyewe maisha yangu everything. Kwa hiyo nikikumbuka huko sitaki kurudi, yani sitaki, namuomba Mwenyezi Mungu kila siku, sitaki kurudi kule ambapo nilipotoka. Nifikiria kwanza mimi sasa hivi ni yatima, sina baba sina mama. Kwa maana hiyo naamini wazazi wangu walipokuwepo huko wananiombea dua mtoto wao niwe bora katika nafasi yangu ya mziki. Siku moja nende nikaitikise dunia, dunia ijue kuna mtu anaitwa Sholo Mwamba. Hivyo.
Unakumbuka Kama tukio lolote ambalo litaka kuweke matatani lakini ukaepuka kwa maana na ukaamua kuacha kabisa kazi yako ya kukwapua.
Bwana Gabo, bwana usinirudishe huko bwana, ndugu yangu bwana.
Sawa, tuendelee kidogo. Wakati Sholo tunakwenda kumalizia, nimeona performance yako pale, idea ya nguo, dancers wako, jinsi ambavyo uliingia, imegharimu shilingi ngapi, lakini ilikuchukua muda gani kusema leo nitaingia tofauti kabisa, na unaonekana kwenye mashow mbalimbali ukiwa uko tofauti sana mwanamuziki wewe?
Kwanza unavyoona mpaka sasa hivi mimi hapa sijapoa. Tangia siku ambayo nimeweza kufanya show ya kuwasha Mwenge mpaka leo bado nipo kwenye matamasha ya Mwenge, na unavyoniona hapa sasa hizi narudi Dodoma kwa Antonio Mavunde kwenda kumalizia show yangu ya usiku wa leo ya Mwenge, na bado naendelea na mikesha mingine ya Mwenge sehemu tofauti tofauti. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nina energy kubwa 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 kubwa, au sio bwana? Na mimi nisha perform matamasha tofauti tofauti mpaka leo hivi na miaka mingi. Kwa hiyo sina hofu, siogopi, na na uwezo wa kufikiria kwamba kesho tamasha nipandeje, hata kama ikiwa dakika 10. Hata sasa hivi ukiniambia nirudi tena stejini nije na kitu gani, na uwezo tena wa kuja na kitu kingine sasa hivi hapa na wewe mwenyewe ukarani, au sio bwana? Kwa hiyo kila siku ni kuwa na kampani ambayo naamini itakusaidia mawazo, na niwapongeze madansa wangu kwa sababu wananisapoti, tunaheshimiana, au sio bwana? Ukiniangalia mimi na hao ni washikaji kama tunaweza, yani tuka hatuelewani, lakini ni watu tunaelewana, kila mtu ana idea yake, ana support yake, kwa hiyo hivyo yani.
Na natamani uzungumze kwa uchache comment yako juu ya mastaa ambao wanarushiana vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona Mwijaku akirushiana vijembe pamoja na Mwakinyo. Comment yako ni ipi kwa mastaa?
Comment yangu kwanza kwao, kwa DC Mwijaku pamoja na Champez, hao ni wakubwa na wajue kabisa kuna madogo. Kwa mfano kama mimi nawaangalia na wadogo wengine tofauti tofauti nawaangalia, au sio bwana? Wasifanye sisi tunawafuatilia tukawaona watu ambao hawana maana. Umeona bwana, sisi tunaamini kabisa vipaji vyao ni vikubwa, Mwenyezi Mungu amewajalia kalma kubwa kabisa. Kwa hiyo ni kutuelezea sisi, kuna muda wanakuwa ni watu ambao wakisimamia dini unaona kabisa washikaji ni watu. Kwa hiyo kuna vitu wakivifanya vinakuwa vinawatoa mchezoni. Kwa hiyo wasifanye hivyo, tunawapenda, tunawakubali, au si bwana? Kama mimi ni mfuasi wao, nawakubali sana kama Champez kwenye swala la boxing Tanzania hii, ni aseme kabisa hakuna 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 kama Mwakinyo, hakuna hakuna. Kwa hiyo naamini kipindi hichi anachopitia ni kipindi cha kujifunza, cha kujua anapotoka hapa sehemu gani pa kwenda, au sio bwana? Lakini kakaangu naye DC, tumemzoea DC, mdomo ndio unamweka mjini. Kwa hiyo kuna muda mdomo wake naye sometime auweke katika mazingira na kujua hapa. Naamini yeye kwa sababu anajua sheria, baadhi ya vitu anavijua, kwa hiyo inakuwa anafanya muda mwingine kama kwa makusudi. Kwa hiyo yeye blaza, na watu tunamwangalia, tunamtegemea, atulize akili zake, umakini usipotee.
Bwana, huyo ni Sholo Mwamba, mmoja kati ya wanamuziki wa Singeli anayefanya vizuri.